Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko, na leo nataka nikufundishe njia za kukuza karama yako ya kinabii. Njia tano za kuweza kukuza karama yako ya kinabii. Je, una karama ya unabii na unashindwa uanzie wapi ili uweze kukua zaidi? Ni mtu ambaye umeanza kuona ndoto, maono, au ni mtu ambaye unasikia kabisa una kiu ya kufanya unabii lakini haujui uanzie wapi? Njia hizi zitakusaidia. Ukisoma kile kitabu cha Warumi 12:6, lakini pia ukisoma kitabu cha Timothy wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 14, vinakueleza wazi wazi kwamba unapo na unavyohitaji nia ya kuendeleza kile kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Sasa tunaenda kuangalia njia tano, na tunaanza kwa kuangalia vizuri sana mazingira ya kanisani kwako ambayo yataweza kuwa na mchango mkubwa, mazingira ya maisha yako yanavyoweza kuwa na mchango mkubwa, lakini kiu kwenye maisha yako jinsi vinavyoweza kuwa na mchango mkubwa. Kwa tukiangalia kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12, 13 na 14, sura hizo zinaeleza wazi wazi jinsi tunavyoweza kuanza moja kwa moja kukuza vipawa vya kinabii. Sasa hizi njia tano zitumie. Cha kwanza ni maendeleo yako binafsi. Ukisoma kile kitabu cha Habakuk sura ya 2 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, inaonyesha kwamba maendeleo yako katika maombi, maendeleo yako katika utulivu, maendeleo yako katika kumsihi Mungu, maendeleo yako katika kuombea kile kipawa, ina maana kitakusaidia. Lakini pia lazima uongeze maarifa. Maarifa ufanyeje? Uwe tayari kusoma vitabu, lakini pia uwe tayari kufuatilia mafundisho ambayo yataweza kukuongoza. Lakini pia lazima ufanye mazoezi ya kuandika na kumsikiliza Mungu akizungumza. Una uwezo wa kuchukua Biblia, lakini pia kupendelea kufuatilia ndoto, kufuatilia maono na kila sauti yoyote kutoka kwa Mungu. Lakini pia kusoma vitabu juu ya huduma za kinabii. Hayo ndiyo maendeleo ya binafsi. Lakini kitu cha pili, lazima uwe tayari kuchukua ushauri. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa 19 mpaka 21, hapo tunaeleza na inakueleza wazi wazi kwamba unapokuwa kwenye safari yako ya unabii unahitaji msaidizi au mshauri ambaye ataweza kukusaidia. Na hapa tunaweza tuangalie kwenye mfumo wa unabii wa Eliya. Sasa Elisha alikuja kuwa nabii mkubwa na ambaye alifanya mambo makubwa ni kwa sababu alikuwa na mshauri ambaye ni Eliya. Lakini pia tukiangalia Timothy akiwa na mshauri mkubwa Paulo, ina maana aliweza kufanya vitu vikubwa. Na pia tukiangalia wanafunzi wa Yesu, Yesu mwenyewe akiwa ndo mshauri wa ajabu juu ya maisha yao na namna ya kumtumikia Mungu. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya, lazima uandae kikundi kidogo. Uwe na kikundi kidogo. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Huwezi ukaanza kutoa unabii kwa kikundi kikubwa cha watu kwa sababu bado haujawa na uhakika kwanza, lakini pia haujawa makini katika kuisikiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo ukianza na kikundi kidogo unapata ujasiri, na hata kama ukikosea kwa mwanzo au hata kama ukipata changamoto kwenye kutoa unabii, bado utaweza kukua taratibu, kwa sababu safari yoyote ile huwa inaanza na kitu kidogo ili kiweze kukua na kupanuka. Ndio maana ukifuatilia vizuri, Yesu mwenyewe akamwambia kwamba atakayekuwa mwaminifu kwa kitu kidogo, Mungu atamwamini na ampe kikubwa zaidi, lakini atakayekuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, na hapo ndipo ataweza kuaminiwa na yeye apewe ya kwake. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Unapokuwa na kikundi kidogo ukaanza kujinoa, ina maana karama yako itaanza kukua taratibu.
Lakini kitu cha nne unachotakiwa kufanya ni kuishi maisha ya kanisa, kwa sababu tukiangalia kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12, 13 na 14 inatuonesha wazi wazi kwamba tunapohutubu, tunapojihusisha na kanisa, tunapojihusisha na kuwahubiria watu. Muda mwingine ninavyozungumza kanisa, si mpaka uwe na kanisa. Unao uwezo wa kuwa una platform mtandaoni, unao uwezo wa kuwa na kikundi cha maombi, unao uwezo wa kuanza kama mwinjilishaji tu mitaani. As long as uwe na access kwenye watu, hicho kitu kitaweza kukusaidia. Lakini pia ukiwa ni kanisani, ina maana unao uwezo wa kupata ule msaada wa kuangaliwa zaidi, lakini pia na kuongozwa kikanisa. Lakini pia kitu cha tano na cha mwisho, lazima uwe unajizungusha na jumuiya ya Wakristo. Nikiwa na maana gani? Kumbuka siku zote ndege wanaofanana huruka kwa pamoja, lakini pia watu ambao mnafanya kitu sawa ni rahisi sana kukuza kile kitu. Kwa hiyo ukiwa unajizungusha na watu wa jumuiya ya Kikristo, ina maana utapata ile nguvu, utapata ule uwezo, utapata yale mamlaka. Ndio maana lazima uwe tayari kuchagua marafiki kwa mkakati wa kujua kwamba marafiki hawa watanisaidia kwenye prosesi hii ya kukuza karama yangu. Mimi nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu unayenisikiliza, kuwa nabii inawezekana, kutoa unabii inawezekana. As long as una ile chachu kutoka ndani, una uwezo wa kuanza kidogo kidogo pale pale ulipo. Kikubwa zaidi ni kumsihi Roho Mtakatifu, kikubwa zaidi ni kutembea vizuri na Bwana Yesu, kikubwa zaidi ni kutembea vizuri na upendo wa Mungu. Ndio maana Mungu akasema kwamba ukiwa na kipawa chochote na usiwe na upendo, kile kipawa kitabatilika. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuzingatia upendo, kuzingatia imani na kuwa na matumaini. Usiwe ni mtu wa kukata tamaa, wa kuchoka mapema. Kwa hivyo vitu vitatu ukiweza kuvishikilia, lakini pia ukazidi kusoma maandiko, ukazidi kufanya unabii wa mwanzo ule, lakini pia ukizidi kumsihi Roho Mtakatifu azidi kuonekana kwenye maisha yako, mimi nakupa uhakika. Naomba kwa Mungu dakika hii, kila karama na kipawa chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako kianze kufanya kazi kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, naachilia uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yako, naachilia jina la Yesu Kristo la kuinua vipawa, karama na wito ndani yako. Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo utakuwa nabii mkubwa na wa kimataifa. Naachilia baraka juu yako, hakuna wa kulaani. In Jesus name. Kumbuka mtu wa Mungu unayenisikiliza, tuna vitabu vya namna ya kuweza kuanza kufanya unabii, lakini pia kukuza kipawa chako na ili uweze kuwa mtu mkuu. Kumbuka una uwezo wa kuwa nabii, una uwezo wa kuwa mtume, una uwezo wa kuwa mwalimu mkubwa, una uwezo wa kuwa mwinjilisti, una uwezo wa kuwa mtumishi yeyote unayemhitaji hapa duniani. Kitu kilichokuzuia na angusha kila roho zinazokuzuia usitimize kusudi la Mungu. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Usiache kututafuta, usiache kutuma maombi 12. Mungu akutendea, kujibu na kufanikisha. Lakini pia nakushauri mtu wa Mungu unayenisikiliza, usiache kwa jina la Bwana wa majeshi kutufuatilia. Tuna vitabu, tuna ushauri. Watu ambao wamesoma vitabu vyetu wamepata neema isiyo ya kawaida, baraka zisizo za kawaida, ufungulivu zisizo vya kawaida. Na maana vipawa vimeweza kuchochewa na watu leo wamekuwa watumishi wakubwa, wamekuwa ni watu wenye mafanikio makubwa, na ni watu ambao hawapati tabu. Iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye kitu chochote cha kiroho. Mungu akupe neema na ukuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.